Wa alqa fil ardi rawasi, na akaweka katika ardhi vigingi, kaika majabali, rawasi, aljibalu rasiyat. Wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum, na akaweka katika ardhi vigingi au akaweka majabali ili ardhi isije ikawayumbisha. Kwa milima Allah tabaraka wa taala ameweka kama ndiyo vigingi vya kuidhibiti ardhi isiyumbe yumbe, isibetuke ikaelemea upande mmoja ikabetuka, la, haitakuwa namna hiyo, kwa sababu ameweka milima. Hivi ndivyo unavyotuambia Qur'an. Je, ndivyo unavyosema wana science kwamba hiyo ndiyo kazi ya milima? Zinapopingana fikra za wana science na mawazo yao na nadharia zao na yale yaliyothibiti katika sheria ya dini yetu, ima kwenye Qur'ani au kwenye Sunna, madha nasna'u, tutafanya nini? Kuna moja ya mambo mawili. Kama kweli yamepingana, basi haki ni ile iliyomo ndani ya Qur'an na Sunna. Haki ni ile alikuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hayo wanayozungumza hao wanaoitwa wanasayansi itakuwa ni uongo, au itakuwa hayakupingana, ni yule anayesoma zile aya hajaelewa. Pengine unaweza kuzungumza kitu ukasema Qur'ani yasema hivi, kumbe sivyo inavyokusudia. Kwa ukaona ukatia makosa huku kwa kudhania wewe au kwa kutokufahamu wewe, ukaitafsiri Qur'ani vibaya. Umeelewana? Lakini ikithibiti kwamba inapingana na musallamati za dini na mambo ya dini na itikadi ya sawasawa, basi hilo wanalozungumza wanasayansi ni uongo mtupu. Kama nadharia ya kwamba mwanadamu asili yake ni nyani. Nadharia hii ni nadharia potofu, haifai kupandikizwa kwenye akili za watu, na anayedai kwamba anayeshikilia hilo itakuwa nyani ni yeye na baba yake na wanaofuatia. Sisi sio, sisi min Adam, kutokana na Adam, si katika nyani. Unafahamu? Kwa hiyo nadharia hiyo ni nadharia potofu, imeletwa kwa ajili ya kuasisi dhalala na kumpinga Allah tabaraka wa taala.